Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Bondia Ramadhan Kumbele kumvaa Hassan Ndonga usiku wa mabingwa Arusha. Bondia mkongwe anayecheza uzito wa Bantam 53 Ramadhan Kumbele kupepetuana dhidi ya bondia chipukizi Hassan Ndonga raundi 8 kwenye pambano la usiku wa mabingwa litakalofanyika Desemba 26 mwaka 2022 mkoani Arusha. Akizungumza wakati akiendelea na maandalizi yake, Ramadhan Kumbele kutoka Fire Stone Gym Tandika jijini Dar es Salaam amesema atamuonesha ukongwe wa ngumi mpinzani wake, hivyo ajiandae kupoteza tena pambano hilo. Tumsikilize Ramadhan Kumbele.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hassan Kumbele aka Firstborn. Nimejisikia vizuri sana na respect sana Semunyu kwa kunipa nafasi hii kwamba wewe utakuwa usiku wa mabingwa kweli, kizingatia mimi ni bingwa kweli, kwa hiyo tutaenda kuonyesha mchezo mzuri. Hapana, mtu kama mimi muonekano wangu si ndio tunakuwa watu hatari sana. Nadhani wananijua wanajua. Yeah. Sio kwangu mimi, hawezi kurudisha jina lake kwangu mimi. Zaidi ya zaidi atapoteza tena kwa mara nyingine. Asijidanganye kabisa hata kidogo. Mimi niko Firestone, maana Firestone kama unajua mtangazaji, kwa hiyo ni moja hatari sana. Kwa hiyo akijua kabisa kipigo kipo pale pale. Yaani hujakosea kabisa kweli, sisi tunarudi tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo mashabiki tu wajiandae kupata ladha aina yake kutoka kwangu mimi. Naamini kabisa sitawaangusha, nitacheza mchezo mzuri ambao yaani hawategemei kuona tena. Hassan Ndonga mdogo wangu, wewe ni mdogo wangu na utaendelea kuwa mdogo wangu. Wewe mdogo wangu kivyovyote, kimchezo na kiumri na kila kitu, wewe ni mdogo wangu tu. Ukawa ukijua kabisa sikio na kupiga.
Kwa upande wao wadau na mashabiki wamesema mpinzani wao amekuwa akipatiwa mabondia rahisi, hivyo atarajie kipigo cha aina yake usiku huo. Tumsikilize Omar Rajabu, shabiki.
Kwa jina naitwa Omar Rajabu. Sisi cha kwanza tumshukuru Mungu mpaka sasa hivi hapa tulipofikia. Tumshukuru pia na kocha wetu kwa mazoezi anayotupa, na imani tupo vizuri. Yaani hatutomwangusha kocha wetu wala mtu yoyote katika jimu yetu. Nawaambia kwamba ilipambana tutaki kubahatisha, maana tukimaliza naye tu lazima watampa. Sisi tunataka tumpige KO ili tupate ushindi usiokuwa na mashaka mashaka, yani tusiwape tabu majaji. Yaani tushinde, kila mtu ajue kama kweli tumeshinda.
Tumsikilize Peter Toshi.
Kwa majina naitwa Peter Tosh Mlwale, natokea jimu ya Firestone chini ya kocha Badi. Bwana Hassan Ndonga, uliniahidi 50,000 yangu afu naona ukanipitisha bai. Sasa na wewe safari hii umeakanyaga. Kwani mwanangu umeakanyaga, yani utoboi, yani ninavyokuambia. Afu sasa ninavyokuambiaje? 50,000 mimi ndo nakupatia ukimaliza. So unajua zile mkongo, mimi na imani hatufanya kazi mbovu. Yani hapo umeakanyaga, umeingia cha kike. Subiri uone.
Naye mkufunzi wa bondia huyo Kocha Hamza Mshindo aka Kocha Badi kutoka Fire Stone Gym Tandika amesema ataendeleza rekodi yake ya kutokupoteza, hivyo wajiandae kushuhudia burudani ya kipekee kutoka kwao. Tumsikilize Hamza Mshindo aka Kocha Badi.
Kwa majina naitwa Hamza Shindo aka Kocha Badi, mtu mbaya. Mimi sina mbambamba nyingi kuongea ongea sana kwa sababu nilishaahidi. Mimi nakwenda na season hii ni series 1. Nilisema nataka nishinde mwaka huu mechi 10, nishacheza 6. Kwa hiyo nimebakisha mechi 4. Na nimewahakikishia kwamba sitopigwa hata mechi moja. Nimekuja kucheza na nini, nishampiga pale lakini nimetoa sare. Alafu mimi ni mtu, ndio maana nikaitwa mtu mbadi. Mimi ni mtu mbadi na ubaya wangu ndio upo hivyo hivyo. Mimi mtu akikanyaga katika jimu yangu uwagaweza mpinzani akatoboa kwa sababu nina hesabu nyingi. Kama walivyosema 1 jumlisha 1 11, sio 2. Kwa hiyo sisi tuna hesabu nyingi, hatuna hesabu ya ndogo. Kwa hiyo ina maana kwamba huyo Shabandalo ajazali tu kwamba sisi tunaenda kuchukua kwa sababu namjua mpaka kwa kocha yake. Kwa hiyo na yeye kocha yake ananijua. Kwa hiyo najua kwa hesabu za wao na mimi tofauti. Mimi na focus mbele kama ninavyosema. Nahitaji wachezaji wangu waende kucheza Ulaya tuchukue mataji makubwa. Na ndio maana sitaki kupigwa. Sitopigwa kama kawaida, sitopigwa. Yaani kupigwa kwangu mimi wamepata sare. Yaani ndio sare wanashangilia, tumemaliza kama wanavyomalizaga Ulaya, wanasema tumemaliza, wanaweka mziki. Sasa ndio watakuwa kwangu mimi sare wanaweka mziki.
Mimi naitwa Rajabu Omar Kingwala, ni mwenyekiti wa Firestone. Ila sisi cha kuongea sana hatuna, ila lingi tazungumza. Ila kuanzia sisi Kinondoni, Mabibo, ngumi hakuna. Vijana wetu watemeke huko wote wanakimbilia kule. Ndio maana wanaonekana kule kuna ngumi, lakini kama wanaamua kurudi huku, sisi huku tupo kama kawaida, chuma chuma. Naamini kwamba Kumbele hatutoangusha sisi. Hassan Ndonga ngumi zake za kukurupuka, tukitulia tunamlaza mapema tu.
Ngoma iende salama.
Pambano hilo la kufunga mwaka litakalopigwa Desemba 26 mwaka 2022 kwenye ukumbi wa kimataifa AICC litakalokutanisha mabondia wenye upinzani mkubwa kati ya Mfaume Mfaume kutoka Naccoz dhidi ya Iddi Pialali aka Simba kutoka Danger Manzese jijini Arusha.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.